Akaunti ya Instagram ya Mange Kimambi imefutwa. Taarifa hii ameisema yeye mwenyewe Mange kupitia akaunti yake nyingine ambayo amekuwa akitumia kwa ajili ya application yake. Ameandika, akaunti yangu imefutwa kutokana na posti ya juzi ya maadamu wa Uturuki. Posti ilijaa maneno makali. Tupo kwenye maongezi na Instagram, maongezi yakishindikana itabidi niende ofisini kwao nikalie Kiafrika. Kwa hiyo ndo hivyo, naona asilimia kubwa ya watu wamefurahi kuona kwamba akaunti yake imefutwa kwa sababu ya hivi karibuni Mange Kimambi kujikita zaidi katika kuweka video za ngono za mastaa mbalimbali, na mwishoni hapa latest kabisa ilikuwa ni video ya Irene Uwoya ambayo walioangalia kwenye app wanajua kilichokuwepo kule, lakini huo ni mwendelezo wa video ambazo amekuwa akiziweka kwenye application yake na kuzipromote kupitia Instagram, kwa sababu Instagram account yake ilikuwa ina zaidi ya followers milioni 6. Ni kubwa sana, verified kabisa. Hili ni pengo kubwa kwake kwa sababu alikuwa akipromote sana application yake kupitia Instagram account. Kwenye comments hapa watu mbalimbali, kwa mfano huyu anasema ifutwe tu maana umekuwa wa ajabu sana siku hizi, wapenda umbea imekula kwao. You deserve it. I know you can't work in America because your background check sio nzuri. Mwingine anasema I wish na hapo ifungwe tu, unaumiza watu. Isifunguliwe daima maana haina cha maana inachosaidia zaidi ya kuingilia maisha binafsi ya watu na udhalilishaji. Wapo walioumia. Kwa mfano huyu anasema kabla ya kuifunga Instagram ilibidi watufikirie sisi kwanza. Hii sio mara ya kwanza akaunti yake kufutwa, iliwahi kutokea hivi, na kweli aliwahi kwenda kwenye ofisi kabisa za Instagram akaongea nao na wakairudisha. Awamu hii sijui kama itafanikiwa kwa sababu ni hivi karibuni kuna akaunti nyingi sana ambazo zimefungwa na hazikurudi tena ama zimefutwa, kwa mfano ya Kerry Story, ya Udaku na zingine. Hizi zote zilifutwa na hazijawahi kurudi tena.